Zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kulikuwa mama ambaye kaolewa, lakini amejikuta amefanya mwaka mzima na miezi juu, hajabahatika hata kichezo cha ujauzito. Mwishowe akaona dalili za mume ni kwamba atamwacha kwa sababu hazai. Mwisho akamwendea Nabii Musa alayhi salatu wassalam, akamwambia, ewe mtume wa Allah, nimeolewa leo, nimefikisha mwaka mzima, hata kichezo cha ujauzito sina, na hofia hili linaweza kutokea mme wangu akaniacha kwa sababu simzali mtoto, na mimi nahitaji niitwe mama kama wanavyoitwa wengine. Na kuomba ewe mtume wa Allah Nabii Musa, utakapokwenda kwenye mlima Sinai, kanibembelezee kwa Mola wako, anisaidie, anijalie na mimi nipate ujauzito, nizae, niitwe mama kama wanavyoitwa wamama wengine. Musa akayapokea. Alipokwenda kwenye mlima Sinai akazungumza vinginevyo, akasahau kile alichotumwa. Alipotaka kurudi, Allah akamwambia, ewe Nabii Musa kipenzi changu, umesahau kuna kile ambacho umetumwa, lakini umesahau kunambia. Musa akakumbuka. Kabla hajasema, Allah akamtanguliza akamwambia, ewe mtume wangu Nabii Musa, wende umwambie mama yule kwamba kadari yangu kwake ni kwamba atakufa ngumba pasina kuzaa mtoto. Nabii Musa akateremka. Mama akasikia Nabii Musa amekwisha toka kwenye mlima Sinai, akamfuata Nabii Musa kupata majibu. Nabii Musa akamwambia, mama, Allah amesema kadari yake kwako ni kwamba hautazaga mtoto mama, utakufa hivyo hivyo bila kuzaa mtoto. Acha kuhangaika kutafutisha kuzaa mtoto. Mama ikauma kweli, pamoja na ubinadamu anachokitaka halafu hakipati, akaumia. Lakini kuumia kwake haikumfanya kufuru. Akasema tu alhamdulillahi ala kulli hali, maadamu Allah ananipangia hivyo basi ni kumshukuru tu Allah. Maisha ikaendelea. Kulikuwa kijana mmoja alikuwa mwenye iman, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa manaa lillahi wa ata lillahi faqad takmala aliman. Kijana huyu alikuwa amekamilisha dalili nne zinazotambulisha mtu mwenye kuwa na iman. Alikuwa akitoa hatoi kwa ajili ya Allah, akipenda hapendi ila kwa ajili ya Allah, na akichukia hachukii ila kwa ajili ya Allah, na akitoa hatoi ila kwa ajili ya Allah, na akijizuia kutoa hajizuii ila kwa ajili ya Allah. Huyo kijana kanuia kufunga siku 7 kutokana na matatizo fulani aliyokuwa nayo, akataka muombe Allah, akafunga muda wa siku 7. Siku ya kwanza jioni akabahatika kupata futari, siku ya pili jioni akabahatika kupata futari, siku ya tatu na ya nne na ya tano akabahatika kupata futari, lakini siku ya 7 jioni akakosa futari. Maadamu kanuia siku 7, akalala na njaa, akaamkia tena mswaumu, hali ya kuwa hakupata futari jana, akafunga jioni hakupata tena futari. Akaona sasa hapa nimemaliza manuizi yangu ya siku 7, nikilala hivi nitakufa kwa ukubwa wa njaa. Akaamua kusema atembee mitaani atafute nani Muislamu ambaye anaweza kumsaidia kitoweo chochote kimsaidie hata siku hiyo awe amelala na amekula. Katika kupita pita akaenda kumtokea mama huyo ambaye alikuwa anahitaji ujauzito, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia amemjalia kwamba asiweze kupata mimba hata kufa kwake, atakufa hivyo hivyo. Akagonga mlango, mama alikuwa uani, akasikia mtu anagonga, akaja akafungua. Kijana akamtolea salamu, akasema, mama, samahani, nimekutokea ghafla mama yangu, hilo kwanza utanisamehe, lakini mimi niko muhitaji, nilikuwa na matatizo fulani, nimenuia kufunga siku 7, nimezikamilisha, lakini siku zote nilikuwa nabahatika futari, ila siku ya 6 na ya 7 sikupata futari. Kwa sasa nina njaa ya siku 2 mama yangu, naokopa nikilala hivi nitakufa, njaa inanikabili vibaya mama, kwa ajili ya Allah na kuomba kwa ajili ya Allah na kuomba kwa ajili ya Allah, mama yangu nisaidie chochote ambacho kitaweza kuniwezesha nipate kulala usiku wa leo, asubuhi nikatafutishe mengineyo. Mama akapatwa na huruma. Hivyo ndivyo inavyotakiwa Muislamu. Unapopata magumu na ndugu yako Muislamu anakuletea shida, usione udhaifu wake, usione udhaifu wake, usione hali yake duni, mtizame kama ni ndugu yako Muislamu. Pamoja na kuwa labda ni mchafu, pamoja na kuwa labda amekunukia, lakini maadamu unahakikisha huyu ni ndugu yako Muislamu anakujia kwa shida, patwa na huruma, ingiza na huruma katika nafsi yako, angalia namna ya kuweza kumsaidia. Hautajua kitendo hicho cha kumsaidia Itatokea sababu ya wewe kukutekelezea kile ambacho umetafuta usiku na mchana hukipati. Mama akaingiwa na huruma, akamwambia kijana ingia. Akaingia akakaa, akaingia jikoni, akamletea mkate na kinywaji, akala akanywa. Alipotaka kuondoka, mama akamwambia subiri, nimekupa kituliza moyo, subiri ingine dakika moja. Mama akaingia jikoni akakusanya kusanya chakula cha kutosha, akamletea kijana, akamwambia hiki kikusaidie ingalau wiki moja. Jambo hilo likamfurahisha bwana mdogo, akafurahi sana yule kijana. Wallahi akasema, mama, kwa kweli sina la kukufalia, sina la kukulipa, ila ninachotaka tu namuomba Allah kutekelezee haja zako. Mama akasema Allahumma amin. Kijana akatoka na mzigo wake wa chakula, akabaki mama. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, afya ya mama ikabadilika. Malaria si malaria, tifoide sio tifoide, homa sio homa. Mwishowe akaamua kwenda hospitalini. Walipompima wakakutana ana ujauzito wa miezi 3. Mama akashtuka, akasema jamani, inawezekana vipimo vyenu havifai. Mungu ninayemkubali na kumwamini alisema kwamba kadari yake kwangu mimi siwezi nikapata ujauzito, itakuwaje nyinyi muone kama mimi na ujauzito? Akaenda hospitali nyingine kwenye vipimo vingine, wakamthibitishia hilo hilo, ana ujauzito wa miezi 3. Akaenda kwingineko wakamthibitishia hilo hilo, mwisho akaamini, lakini akawa na mashaka, itakuwaje mimi leo nipate ujauzito hali ya kuwa Nabii Musa, nabii wa Allah anayezungumza na Allah, hana sifa ya kusema uongo, kanaambia kwamba Allah alisema sintopata ujauzito, inakuwaje leo mimi nipate ujauzito? Mama akachanganyikiwa, akamfuata Nabii Musa akamwambia kwamba mimi ninakuwa na ujauzito na wewe unaniambia kwamba Allah anasema sintapata ujauzito, inakuwaje ewe mtume wa Allah, umenidanganya au labda sikukuelewa au labda wewe hukumuelewa Allah? Nabii Musa naye akachanganyikiwa, akasema wallahi wa billahi, Allah mwenyewe kanambia, au labda sikumuelewa vizuri. Hapo kwa hapo Allah Musa akapanda kwenye mlima Sinai, akaenda kumwambia Allah hali kama hii, akamwambia Allah, uliniambia kwa yule mama kwamba hatapata ujauzito, inakuwaje leo anapata ujauzito wa miezi 3? Allah akamwambia Nabii Musa, ili nipate kukujibu swali lako nakupa masharti, teremka kwenye mitaa, kwenye miji na vijiji, ukanitafutia mnofu wa nyama kutoka kwenye paja la mtu, paja la mwanadamu, ukiniletea nyama yake, alafu mimi nitakujibu swali ambalo umeniuliza. Nabii Musa akaona jambo hilo ni zito, lakini hawezi akakataa, akashuka, anaenda nafikiri wapi atapata nyama kutoka kwa mtu. Muislamu gani katika umati wake atakubali kutoa mnofu wa nyama kutoka katika paja lake? Nani Muislamu mwenye imani kama hiyo? Leo hapa shehe atokea hapa aseme jamani, kuna sheria ya Allah ambayo tulikuwa bado hatujawazungumzia, inataka nichague mmoja katika nyinyi ni mkate mnofu katika paja lake. Huyu shehe mtamuonaje? Nafikiri na ngumi atakula kwa ubisho wa Uislamu. Hakuna atakayemwamini, na tangu ile uimamu utapotea. Watamwambia tangu leo hautakuwa imamu kwa huyu msikiti. Musa anaenda anajiuliza, katika kujiuliza uliza akapita katika maeneo ya yule kijana mwenye kuwa na dalili nne za imani. Kijana yule yuko nyumbani kwake, akamwona Nabii Musa anapita barabarani, lakini hali ya kujisema sema mwenyewe, akatoka akaenda kwa Nabii Musa akamtolea salamu, akamwambia ewe mtume wa Allah, mbona tunakuona dalili dalili kama mwenye kushangaa, kama mwenye kujisema, unaumwa? Nabii Musa akamwambia hapana, mdogo wangu, kuna kile nilikwenda kumuuliza Allah, badala ya kunijibu akanipa masharti kwamba nimletee kwanza mnofu wa nyama kutoka kwenye paja la mtu. Najiuliza mnofu wa nyama nitautoa wapi? Ndio sababu bado niko najiuliza, mbona Allah ananipa masharti magumu? Najiuliza mimi nitafanyeje? Kijana akamwambia, ewe mtume wa Allah, kumbuka kama chochote tunachokimiliki sisi binadamu ni cha Allah. Hakuna tulichokuwa nacho sisi ila ni kile kinachotoka kwa Allah. Tunapofanya kibri ni kibri ya bure. Usihangaike Nabii Musa, nikate mimi unayeniona, nikate ingalau mnofu kutoka kwa Allah, kwa sababu kiwiliwili changu chote, nyama yangu yote, viungo vyangu vyote ni vya Allah. Allah anapoomba kwa nini tumnyime? Nikate ewe mtume wa Allah. Nabii Musa akaona labda kama ule mtoto anamfanzia utani, akamwambia wewe unataka kunifanzia utani mimi, haujui kama niko nabii? Mtoto kijana akamwambia hapana, Nabii Musa, siwezi nikakufanzia utani, kwa sababu nikikufanzia utani wewe nakuwa namfanzia Allah.
Akaingia uwani, akaleta kisu kenye chongo, akampa Nabii Musa, akapandisha kanzu yake, akamwambia Nabii Musa, nikate hapa. Nabii Musa akaelewa, akasema inawezekana mtoto hafanyi mzaha, ni imani inayomtuma kufanya hivyo. Akamwambia Nabii Musa, nikate, najitoa kwa ajili ya Allah, kwa sababu najua nilichokuwa nacho kinamilikiwa na Allah, hakuna ambacho nitajivunia. Akapandisha kanzu yake, Nabii Musa akachukua kisu, akaanza kata moja baada nyingine mnofu katika kwise ya yule kijana. Kijana akapatwa na maumivu, akalia, damu ikatiririka, wingi wa damu ukatiririka. Nabii Musa anaona namna anavyomkata ndugu yake Muislamu, anahisi kweli, jamani, hata shurti za Allah ziwe ngumu kiasi gani, ili inapita kiasi. Namkata ndugu yangu Muislamu eti kwa sababu ya Allah. Nabii Musa machozi kamtoka, kijana machozi namtoka kwa wingi wa maumivu, anakatwa kwise lake, amekatwa paja la kwise lake, paja la mguu, anakata kwa kisu Nabii Musa. Kijana anapatwa na maumivu kama binadamu, kijana machozi namtoka. Nabii Musa analia, anaona jinsi anamkata ndugu yake Muislamu, lakini hana la kufanya, anatekeleza masharti ya Allah, anakata mpaka mnofu ukatoka. Musa macho inavimba kwa wingi wa kulia, kijana macho inavimba kwa wingi wa kulia. Musa anamtizama kijana, anabakia na shimo kubwa kwenye paja la mguu wake, anamrudishia kisu yule kijana. Kijana anaenda na sunda, kijana anabaki kilema kwa sababu ya Allah. Kijana anabakia kilema. Leo Waislamu, nani anaweza kujitoa afanye kitu kikubwa na kidogo kwa sababu ya Allah? Malumbano usiku na mchana, Waislamu tunashindwa kusameheana, tunashindwa kuridhiana katika mambo ya kuendesha Uislamu kwa sababu ya maslahi yetu tunaitia kipaumbele. Nani ambaye anaweza kujitoa kwa sababu ya Allah? Unafanya kitu pamoja na kuwa nafsi yako haikitaki, lakini unakifanya kwa sababu Allah anakitaka. Nani katika sisi imani zetu zinakuwa chini mpaka tunakuwa tunashindwa kufanya makubwa kwa madogo kwa sababu ya Uislamu? Kijana anabakia ni kilema kwa sababu ya Allah, shimo linabaki katika paja lake la mguu, anasunda mpaka anaingia nyumbani kwake. Nabii Musa anamtizama kijana anavyokwenda, akaenda kwenye mlima Sinai. Musa anaenda iko nalia, machozi, macho inavimba kwa wingi wa kulia, anashangaa hajaona kitu kama hicho mpaka akafika kwenye mlima Sinai. Allah akamwambia, ewe Nabii Musa, mimi nakuuliza unalia nini ewe kipenzi cha Allah, kipenzi changu? Nabii Musa akamwambia Allah, nimeona kitu cha ajabu. Sharti ulionipa, nimeenda nimekuta kijana mmoja amekubali nikate nyama ya paja la mguu wake, kakubali, kajitoa. Kile kitendo cha mimi kumuumiza mpaka damu inamtoka, akabaki kilema, shimo ikabaki kubwa katika mguu wake. Akafanya hivyo kwa sababu yako wewe Allah, ndio inamtoa machozi kuona namkata ndugu yangu Muislamu. Wangapi katika sisi tunafanziana ushenzi, lakini tunaridhia nafsi yetu, hatuna hata huruma ya kuona nikimfanzia ndugu yangu Muislamu hivi ataumia. Ahiba linasi ma tuhibbu nafsika, mpendee ndugu yako kila ambacho nafsi yako inakipenda. Wangapi hatupendeani kheri? Wangapi hatupendeani maendeleo? Mmoja katika sisi akipata maendeleo fulani inakera kwa wengine, akipata kheri fulani inakera kwa wengine, na kuna kukereka inatokea sababu ya kumfanzia mipango ya kumharibia. Jamani, tutadai kweli sisi ni Waislamu wenye kuwa na imani? Mungu akamwambia Nabii Musa, akamwambia naam, basi nataka nijibu swali lako, na kabla ya kujibu na kuuliza swali, ewe Nabii Musa, mtu kama huyo aliyejitolea kutoa nafsi yake, aliyejitolea kutoa mnofu yake, akakubali kubaki kilema, akakubali kubaki na maumivu makubwa kama maumivu yale, je, anaponililia mimi kitu naweza nikamnyima kweli mtu kama huyo? Nabii Musa akasema, kwa hakika Allah, haiwezekani umnyime ukose kumkubalia dua yake mtu kama huyo. Basi Mungu akamwambia, basi huyo huyo ambaye amejitolea amekupa mnofu kama nilivyokuambia niletee, huyo huyo ndiye aliyenuia kufunga siku 7 ili aondoe matatizo yake, lakini akakosa iftari muda wa siku 2. Katika kupitapita akamwendea yule mama, akamtokea yule mama, akamlilia yule mama, yule mama akamtekelezea kila alichokiomba, akampa chakula cha kumsaidia muda wa siku 7. Kijana akaniomba mimi niweze kumtekelezea haja yule mama. Mama yule akaitika amin. Nikavunja kadari yangu kwa yule mama kwamba atakufa ngumba.